Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa.
Mheshimiwa Aida Khenani, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 kanuni zetu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba nisisome. Mheshimiwa Spika, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Haya, umetoa kabla, hata hivyo waliosimama hawajafika 10.
Wametosha.
Ndo utaratibu wetu waheshimiwa wabunge, ndio utaratibu wetu ulivyo. Kanuni za kudumu za Bunge, Mheshimiwa Aida Khenani amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 akieleza kwamba kuna mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, na kanuni ya 54 inazungumzia Bunge kupata nafasi ama fursa ya kujadili jambo la dharura linalokuwa limejitokeza kwenye jamii na ambalo haliwezi kufanyiwa kazi katika utaratibu wa kawaida, na kwa hivyo Bunge kutakiwa kulijadili jambo hilo ambalo linakuwa ni la dharura ili iweze kutoa aidha itoe ushauri kwa serikali au likiazimia basi iwe imetoa maelekezo kwa upande wa serikali. Lakini wakati huo huo kanuni ya 55 inatoa masharti ya jambo ambalo linaweza kutolewa, ambayo Mheshimiwa Spika anatakiwa kuyapitia hayo masharti, aone jambo lililotolewa ikiwa linakidhi hayo masharti ya kanuni ya 55 au la. Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema, mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi, na hata kama ningekuwa nimezipitia, ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hizo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Aida alitoa hoja kabla ya masharti ya kanuni ya 54, wacha ya 55 hayajatimia, lakini nilimwacha afanye hivyo kwa sababu niliona na wabunge wengine nao wameunga mkono. Lakini kanuni ya 54 inataka atoe maelezo, nikishajiridhisha na hii kanuni ya 55 ndo nimpe nafasi atoe sasa maelezo kwa kina ili bunge liweze kama kumuunga mkono kwa wabunge 10 kusimama au la. Lakini hata hivyo jambo hilo alilolieleza Kuhusu utekaji, kuhusu mauaji, ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika, basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona, ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama hayo? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55. Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nilikuwa naomba mwongozo wako. Mheshimiwa Spika, tunajua sasa hivi zoezi la uandikishaji au uboreshaji wa daftari la wapiga kura aidha maeneo mengine yanaendelea au maandalizi yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwa jimbo la Bunda mjini ni tofauti. Tayari vituo vya uandikishaji kwenye kata 13 zimetoka, lakini kata ya Nyatwali vituo vyake 7 vimeondolewa. Wale wananchi hawajui hatima yao ya msingi ya haki yao ya kikatiba ya kupiga kura.